Kufuatia hali mbaya ya kiangazi humu nchini iliyopelekea mifugo kadhaa kufariki, sasa zaidi ya wafugaji 10,000 kutoka humu nchini wamehamia mashariki mwa nchi ya Uganda wakitafutia mifugo yao malisho. Hata hivyo, wamekaribishwa kwenye eneo la Moroto na Nakapiripirit kwa masharti kwamba hawatakuwa ni wenye kubeba silaha kama vile bunduki wakati watakapokuwa wakilisha mifugo yao.
While they stay in Moroto, they should never come with any single gun from Kenya into Uganda.
Na ili kusitisha makabiliano ya kila mara na wizi wa mifugo, shirika la Practical Action linalohusika na kuleta uwiano kati ya jamii za wafugaji zinazozozana kwenye eneo la jamii ya Karamoja, shirika hilo liliomba serikali ya Uganda kwa ruhusu wafugaji wa Kenya kupata maji na malisho kwa mifugo yao ili kuepuka mizozo iliyokuwa ikishuhudiwa kila mara kati ya jamii hasimu.
The challenges range from livestock diseases, human diseases. There is also a lot of movement up and down. That one has caused animals to get emaciated.
Na kutokana na uhaba wa lishe, binadamu pia hawakusazwa, huku wengi wao wakikosa chakula pamoja na kuishilia kuuguza maradhi mbalimbali. Watoto ndio walioathirika zaidi na njaa, kwani mekoni kumekuwa hakufuki moshi. Wafugaji hao wamelalamikia pia kukosa huduma za madaktari wa mifugo wao, jambo linalopelekea mifugo yao kufariki. Kwa sasa wanaiomba serikali ya Kenya kuchukua hatua za dharura kuwanusuru, ndiposa warudi nyumbani na kuendelea na maisha yao kama kawaida.